Hii ni safari maalum, lengo lao ikiwa ni utoaji wa elimu kuhusu namna bora ya kujichunguza wenyewe kuhusu saratani ya matiti. Moja kwa moja mpaka skuli ya wasichana Bembela, elimu inatolewa na wasichana hawa waliomaliza kidato cha sita wakisubiri kwa ajili ya kuanza safari ya elimu yao ya juu. Msimamizi wa kitengo cha habari cha Zanzibar Outreach Program anaanza kwa kutufahamisha lengo na adhima na dhamira ya safari yao hiyo.
Na hii ni kampeni maalum ambayo leo hii ni mwendelezo ambao kwa tunaendelea, tumeianza awali, na ni kampeni maalum ambayo kuwa inajumuisha vijana kwa vijana, kwamba yani kijana anampa elimu mwenzake kijana mwenzake, kwa sababu hata ukiangalia lugha zao zinakuwa ni moja. Hapo ikifika mwezi wa 10 inakuwa ni kampeni kubwa ambayo kuwa inajumuisha watu wote ambao kwa tunakuwa nao, na huwa tunakwenda katika maeneo mbalimbali kwa ajili ya kutoa elimu. Kidato cha sita wakiwa wako tayari kwa ajili ya kusubiri kwenda kuendelea na masomo yao ya juu. Kwa hiyo huamua kuja pale katika kituo chetu ama katika taasisi yetu kwa lengo la kujifunza harakati za shughuli za kazi zinakuwaje. Kwa hiyo hapo sasa ndio huwa tunawatoa kuwaonyesha kwamba sisi kazi zetu huwa tunazifanya hivi, na lengo letu ni kwa ajili ya kuwajenga kizalendo, kwamba kwa sababu sisi kazi zetu ni za kizalendo, tunajitolea kwa lengo la kuisaidia jamii na kuona jamii hii ambayo kama inavyohitajika kuwa jamii salama ya kiafya. Saratani ya matiti inajulikana ni ugonjwa hatari, lakini inapowahiwa mapema saratani ya matiti huwa inatibika, na ikiwa mpaka ukikuta tunao wale machampion ambao kwa tunawaita kwa jina hilo, tunaoambatana nao katika safari hizi ili kuwa kama ni mashahidi wa wale wenzao ambao kuwa pengine mtu analo tatizo lakini anaogopa kwenda hospitali na kupatiwa yale matibabu.
Wahusika wenyewe wanafunzi hawa waliomaliza kidato cha sita nao wamesema wamefarijika sana kuona namna ZOP walivyowajali kuwaandalia safari hii. Lengo ni kuona namna shughuli za kijamii zinavyofanywa.
Tunavyojua afya ni muhimu kwa binadamu. Kwa hiyo taasisi hii inatoa elimu bure, na hapa kama unavyotuona tuko skuli ya Bembela ili kutoa elimu ya saratani ya matiti. Kama tunavyojua saratani ya matiti, saratani yoyote actually sio ya matiti tu, inakuwa ni tabu kutibika, ila ukijua hatua zake mwanzo kabla na mwenyewe kujijua vipi unaweza ukajipima bila kwenda hospitali ni vizuri zaidi. Unaweza ukaidhibiti kabla haijafika katika stage kubwa, kwa sababu ukifika katika stage kubwa unakuwa huwezi tena kwenda kuitibu, kwa sababu kama tunavyojua saratani yoyote haina tiba maalum, just tunaweza tu tukacontrol ikiwa katika stage ndogo. Elimu inaanza vijana kwa vijana, kwa sababu kama sasa hivi tunaona ni maendeleo makubwa yanaendelea. Kwa hiyo sisi tukimpa kijana mwenzetu, kijana mwenzetu anaweza kumfikishia kijana mwingine. Kwa hiyo hii elimu inaweza kuenea kwa haraka sana, kwa muda mchache.
Wanafunzi walengwa wa kupewa elimu hiyo wamesema ni faraja kwao kupewa elimu kama hiyo. Awali walikuwa hawajui njia gani za kujichunguza, lakini hata mtu wa kwanza wa kumfikishia taarifa ya tatizo lake.
Kwa majina naitwa Aziza Juma Saidi, ni mwanafunzi wa skuli ya sekondari ya wasichana Bembela, nipo kidato cha 5. Kwanza tunashukuru kwa kuja kupatiwa elimu hii, kwa sababu hapo awali hatukuwa na elimu ya kitu kama hichi. Tulikuwa tunaona tu kama vile sometimes labda mtu anakuwa na tatizo kama hili lakini hajui ajitibu vipi mwenyewe, au labda hana yule ambaye wa kumshauri endapo uko na tatizo hili ujitibu vipi. Lakini leo kwa kuja watu hawa wametusaidia kujua, kwanza ukiona dalili hizi ufikishe wapi nini matatizo yako. Kwanza ufikishie mzazi wako, na ukisha kumfikishia mzazi wako, yeye mzazi wako atachukua hatua ya kupeleka wapi hospitali, labda hili tatizo linatokana na kitu fulani, kwa sababu tushafahamishwa matatizo haya. Halafu pia itatusaidia katika jamii zetu. Kama mimi mfano nishapata elimu hii ya kuhusiana na saratani ya matiti, inawezekana pia nikawa labda na shoga yangu mtaani na anaweza akanielezea shida yake, labda kama mie nasumbuliwa na kitu fulani. Kutokana na hii elimu niliyoipata naweza nikamsaidia, kwa sababu mimi nishapata ujuzi. Kwa hiyo na huu ujuzi naweza nikafikisha kwa jamii yangu na watoto wa jamii yangu wanaonizunguka kuwafikishia na wao.
Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kuja kutupatia elimu hii.
Zoezi hilo likisimamiwa na Dr. Fatuma Ali Haji kutoka Zanzibar Outreach Program ambaye ni mzoefu wa magonjwa ya kina mama ikiwemo matumbo na saratani, huku jumla ya vijana 11 wakichunguzwa saratani ya matiti na 400 wakipewa elimu juu ya kujichunguza wenyewe viashiria vya saratani ya matiti maalum za kupita kwenye skuli mbalimbali za wasichana pamoja na za mchanganyiko. Lengo ni kuifikisha elimu kuhusu njia bora za kujichunguza saratani ya matiti. Hadi wakati mwingine, naitwa Ali Abdullah Gulam.